Mpenzi mtazamaji, karibu tena. Familia moja katika eneo la Serena, kaunti ndogo ya Malindi, inadai kutishiwa maisha na jirani baada ya kukataa kufuta kesi ya unyanyasaji. Familia hiyo inasema kwamba nyumba yao ilibomolewa na magaidi walioajiriwa ili kuwalazimisha kunyamaza. Tazama.
Familia ya Gilbert Njeru katika eneo la Serena, kaunti ndogo ya Malindi, inadai kuandamwa na vitisho na mashambulizi baada ya kukataa kuondoa kesi ya unyanyasaji wa kingono dhidi ya jirani yao. Njeru anasema masaibu yao yalianza mara tu baada ya kukataa shinikizo la kufuta kesi hiyo, akimuhutumu jirani huyo kwa kushirikiana na msimamizi wa nyumba kuandaa mashambulizi ya kuwatishia.
Mtu akona ameshika mtoto wangu, tukastakiana, tukaenda polisi mpaka kotini. Hasa anachukua jukumu ya kunihangaisha hapa, kuchukua kupitia kwa caretaker, kunitoa kwa nyumba, sababu amesema nisipotoa hiyo kesi ataniua. Hiyo ndio hiyo maneno ndio tuko naye hapa, na niko na court order, na mnaona vile ile court order vile imerudiwa ni huyu caretaker.
Njeru anasema kwamba licha ya kutoa taarifa kwa polisi, watuhumiwa hawajachukuliwa hatua. Irene Kanini ambaye ni mlemavu anasema jirani huyo alijaribu kuwashawishi aondoe kesi hiyo kwa kutumia wajumbe na hongo ya shilingi 10,000.
Hapa ninaharasiwa na jirani mwenye alijaribu kudhuru mtoto wangu kwa njia ya raping. Sasa kesi ikafika kotini, ikafika polisi. Sasa wamejaribu kunifuatafuata, wananiambia nitoe kesi kotini, la sivyo kutakufa mtu. Sasa wakanitumia watu, wakaniambia wanipe 10,000 nitoe hiyo kesi. Sasa mimi nikawa niko kwenye taharuki kwa sababu mzee wangu walimshikisha kwa kesi ya urongo, wakamweka prison mwezi mzima kitambo tutafute bond. Zunguka nikafuata watu wa human rights, wakaniambia kesi haiwezi kutolewa, kesi ya mtoto haiwezi kutolewa, na ukiendelea ni utashikwa wewe uwekwe ndani. Sasa wameniharas mpaka wamenifikisha hapa, kisa na maana ni kesi ya mtoto. Hii kesi ya mtoto, huyo mtu amechukua huyo caretaker wangu, imebidi wananizungusha mpaka wamenivunjia nyumba, wameniharibia vitu zangu zote. Sasa mimi sijui nifanye nini. Wamevunja cherehani, wameiba, wamechukua kila kitu yangu imeharibika. Sijui nifanye nini tena.
Mzee wa kijiji Kalamagona alithibitisha kuwa nyumba ya familia hiyo ilibomolewa mwezi Aprili na kuiacha familia hiyo bila makazi, akisisitiza sheria ichukuliwe mkondo wake ili familia ipate haki.
Walivunja nyumba mwezi wa pili, mwezi wa 4 amini.
Mwezi wa 4.
Hiyo mvua yote hii ya mwaka ilinyesha wakiwa hapa ndani. Walikuwa wamebaki na hii shed ambayo walikuwa wamejenga wenyewe hapa mbele, lakini hivyo pia juzi siku ya Jumapili, pia ile Jumapili iliyopita, mimi nilikuwa nikipita nikienda kazini nikapata kuona huyo bwana amechukua vijana ambao ni vijana wa manamba hapa, wamekuja kuvunja hii kitu na vitu vingi vya mzee vimeibwa. Kwa hivyo mimi kama mzee wa kijiji, hilo jambo nilimeniudhi sana na halikunipendeza kama mzee wa kijiji hapa, na hiyo nataka iwe funzo, sheria ifuate mkondo wake.
Mwakilishi wadi mjini Malindi, Rashid Odhiambo, amewatembelea siku ya Jumamosi. Ameitaka serikali kuharakisha kesi kama hizi ili kuepusha maafa na kuwasihi wananchi kuepuka kujichukulia sheria mikononi mwao.
Ya jamii.
Huu mzee akona tabia kusingizia wanavijiji kwamba wananajisi watoto wake. Kwani hawa watoto wake peke yao ndio wako kwa hii mjiji? Hii mtaa imejaa wasichana wengi sana. Lakini sasa hivi tuko na mabwana wawili hapa, majirani zetu hapa, wako na kesi kotini kwamba wamenajisi mtoto wa mzee. Sasa sisi pia tunajiuliza kama wenye vijiji kwamba akimaliza na hawa jamaa wengine nani next? Sisi pia tunakaa kwa hofu sana. I think vile serikali inataka kumchunga ama MC anataka kumlinda, sisi pia tunafaa tulinde na hiyo sheria moja moja hivyo, kwa sababu inafaa tuishi kwa amani.
Hata hivyo, baadhi ya majirani wamegeuka na kumtuhumu Njeru kwa anachodai kutumia binti zake na ulemavu wa mke wake kutengeneza madai ya uongo ili kuwatapeli majirani.
Sisi tunaomba kama jamii, tuliomba na wananchi waliweka ma signatures kwamba aondolewe na serikali kati yetu ili tuishi na amani vile tulikuwa tumeishi. Inasikitisha sana kuona kwamba mzee mzima ameshindwa na kufanya kazi, anatumia watoto na bibi mlemavu kama chambo kuangaisha wananchi na wakaji ambao wamekaa kwa amani kwa miaka mingi.
Misemo tofauti ikiendelea kujitokeza, Wakazi wanatoa wito kwa vyombo vya sheria kuingilia kati na kuhakikisha kwamba haki inapatikana bila upendeleo. Moses Masha, Runinga ya.